Michanganyiko kwenye harakati ambazo zinanasibishwa kwenye dini. Leo utaona kuna harakati ambazo zinanasibishwa kwenye dini, alafu panakuwa michanganyiko ya wanawake na wanamume, kama jinsi mnavyoona leo kuna makundi ya kwenda kufagia na kufanya usafi misikitini, alafu kuna michanganyiko ya wanawake na wanamume, alafu kwenye hiyo michanganyiko ya wanawake na wanamume panakwenda na hizi TV ambazo zinajiita kuwa ni TV za Kiislamu na hazifati Uislamu, zinaenda kukamere wale wanawake, zinachukua video ya wale wanawake. Asili ya mwanamke anapokuwa anafanya kazi huwa anajipambua baadhi ya stara zake. Mwanamke anachukuliwa video, anaweka kwenye mtandao ya kijamii, anaweka kwenye YouTube. Na hii ni moja katika dalili ya kuwa hizi TV hizi ambazo zinazojinasibisha katika Uislamu au kwenye dini, malengo yao sio dini, bali ni kutafuta viewers na kutafuta maisha. Allah atuongoze ndugu zangu Waislamu. TV inakwenda kabisa hata kwenye minasabati mingine mingine, kwenye matokeo mengine mengine ya Kiislamu, tunashauri hizi TV ambazo zinaita TV za dini waache kuwa wanakamere wanawake. Kuna matokeo mengine unamuona mawaidha yalitolewa, mwanamama akalia, kisha ile TV imekwenda kumkamere mwanamama yuko analia, anateremsha machozi, wamemweka ku YouTube. Alafu huyo huyo ambaye mwenye iko na wakamere wake za watu na wadada za watu anaweka kwenye YouTube kwa kutafuta viewers. Ukimwambia nenda ukamkamere mke wako umweke kwenye YouTube, anakwambia hapana, siwezi. Kwa hiyo wewe kwa wadada wa wenzako na wake wa wenzako unaona ni halali na ni raha, lakini kwa kwako unaona ni uchungu. Ukimwambia huyo huyo ambaye anakamere wadada wa watu, mabinti za watu, wake za watu, anawaweka kwenye YouTube, ukimwambia awaende akawakamere watu wa nyumbani kwake aweke kwenye YouTube, anakataa. Sasa iweje sasa kwa wenzako iwe ni sawa, kwa wengine isiwi sawa? Hayo yote tunawaambia waache kukamere wanawake na kuwaweka kwenye mitandao ya kijamii. Wewe dada yako akimweka kwenye mitandao ya kijamii utafurahi, utaenjoy? Hayo mambo yapo kinyume kabisa. Hii michanganyiko ambayo inafanyika kwenda sijui kwenda kuona wagonjwa hospitalini, alafu nakutana na michanganyiko ya wanawake na wanamume. Ndiyo hiyo harakati ambayo mko mnaifanya ni harakati ya dini, na maadamu mnaita ni harakati ya dini, lazima mfuate dini. Sasa dini inakataza michanganyiko ya wanawake na wanaume, kwa nini mnachangana? Na ndio maana matokeo yake kwa wengine utakuta katika hayo makundi kazi yao ni kwenda kutafutana, kwenda kutafuta wanawake katika hayo makundi. Allah atuongoze ndugu zangu Waislamu. Na pia vile vile michanganyiko katika hii nishaizungumza katika ma TV hizo za TV za ambazo zinajinasibisha kwenye Uislamu, hiyo michanganyiko pia ni makosa. Na katika hizo TV za Kiislamu utaona wanaanza siku hizi wanaanza kuleta system ya kuleta wajournaliste wanawake, waandishi wa habari wa kike. Mmeyatoa wapi hayo ya kuanza kuwazagaza wanawake, yani kumfanya mwanamke? Uislamu umemstiri mwanamke, nyie sasa mnataka mfanye mwanamke wewe chombo cha jamii kila.